Mambo vipi? Karibuni sana, na leo hii niko katika barabara ya Thika nikiuliza maswali tatanishi. Wakati Musa alimezwa na samaki, alikuwa anaelekea nchi gani?
It's about to go down.
Musa je imezona samaki. Musa alipeleka watu wa Mungu Kanani.
Sasa swali langu la kwanza, unaweza kutupea Our Father who art in heaven?
Najua hadi nusu mane.
Sawa, peleka tu, haina ngori.
Say, hold up, wait a minute, something ain't right.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Mimi najua hadi hapo.
Jua huchomoza kutoka pande gani ikielekea pande gani?
Wait a minute.
Jua huchomoza kutoka east inaenda west.
So east kwa Kiswahili ndio nini?
East kwa Kiswahili ndio kushoto, kulia.
Wakati Moses alimezwa na samaki alitapikwa nchi gani?
Hii sio Moses.
Alikuwa nani?
Ai, hapana, sio Moses.
Alikuwa nani?
It's about to go down.
Ilikuwa Isaac kama ilikuwa nani? Ilikuwa Isaac. Isaac ndio limezangwa.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. The kingdom come, thy be done on earth as it in heaven. Evil too.
Kuna hiki chombo ambacho kikienda angani huwa akirudi. Ni fumbo, huwa inaenda angani na irudi. Hiyo kitu inaweza kuwa ni nini?
Hey, y'all, come look at this.
Kitu ambacho ikipanda huwa akirudi.
Kenye upanda na irudi ni roho. Upanda na hairudi.
Leo ni Alhamisi, si ndio? Na mtu akwambie tupatane Mtondogoo. Mtondogoo basi itakuwa ni siku gani ile?
Wait a minute.
Kesho.
Oh, juzi kesho.
Kesho kutwa, kesho kutwa, mtondo, mtodogo. Hizo.
So mtondogoo itakuwa siku gani?
Mtondogo. Abu rudia tena, rudia tena, rudia.
Who are you?
Si ni juzi. Leo. After leo tunaenda kesho.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Dogo. Kesho tutakuwa na Monday.
A tomato, a fruit or a vegetable? Tomato ni fruit ama ni vegetable?
Ni fruit. I don't know.
Kuna huyu mama alikuwa na mbuzi, alikuwa na nyasi, alafu alikuwa na fisi. Na alikuwa anavuka ng'ambo moja. Na alikuwa anataka avushe kila kitu kimoja kimoja. Angevusha nini na aache nini?
It's about to go down.
Majani afungie kwa mgongo ya mbuzi. Mbuzi ya ndange, unaona? Au sasa fisi haikujie later.
Huyu mama alikuwa na mbuzi, alikuwa na fisi na alikuwa na nyasi. Alikuwa anavuka mto lakini ilimbidi atoe kitu moja moja. Angeanza na gani na amalizie gani?
It's about to go down.
Imekuwa ngumu.
Kuna madamu alikuwa na mbuzi, alikuwa na fisi na alikuwa na nyasi. Alikuwa karibu na mto. Alikuwa anataka kwenda ile ng'ambo ingine. Alikuwa na fisi, alikuwa na mbuzi, alikuwa na nyasi, vitu tatu. Na alikuwa anavuka mto. Lazima angeanza na kitu moja akuje kingine. Angeanza na nini na ache gani?
Wait a minute.
Acha, umesema fisi? Fisi jwezi kula nyasi.
Afunge kwa ng'ambo ingine.
Kisha arudi achukue fisi. Aipeleke.
Afunge.
Aiweke hapo, kisha achukue mbuzi arudi nayo, kisha achukue nyasi aipeleke, kisha arudie mbuzi, kisha apeleke.
Baba naomba kibali chako, kibali chako, kibali chako. Baba naomba kibali chako, kibali chako. Hiyo ndio napenda sana.
Wow. That marks the end of our Brain Busters. Join me next time. My name is Anton Ombuyogechi. Bye bye.